La umerejea na timu pia imerejea, lakini umekuja na zawadi gani kutoka Mwanza binafsi yako?
Zawadi nyumbani Sangala. Nani Sangala Sato, nimekuja na ndoo mbili ya za kutosha kabisa.
Nimekuuliza hivi kwa sababu nimeona watani ambao wametoka kuwafunga wao walikuja na sato sijui kwenye nini kwenye ndoo usiku usiku.
Ya tena ilikuwa mbaya sana. Itabidi tuzungumze na watu wa mkoa wa Mwanza na viongozi ili tunapoenda kucheza kule wanaoshinda wapewe priority ya kununua samaki na kurudi nao nyumbani. Kwa sababu walitumalizia tu samaki bure, afu sisi tukakaa kuhangaika kupata samaki, kumbe wameondoka nao. Lakini okay, ndio ilikuwa kitu ambacho nadhani walikuwa wamekifuata Mwanza. Kwa hiyo na sisi tulifaidika tukapata samaki. Kwa hiyo tunashukuru kwa wanayanga walifaidika na samaki, wamefaidika na ushindi.
Alikuwa ameahidi kwamba mngevuta pumzi ya moto, lakini nini ambacho unamwambia
Nani aliahidi?
Ahmed Ally?
Sasa Ahmed Ally anacheza.
Kwa sababu nilizungumza kwenye press conference moja hii.
Ahmed Ally bado mdogo sana kwenye industry ya football. Bado mdogo. Inabidi akae kama miaka 3 afu ndo aanze kuzungumza hayo maneno. Yaani ajue mpira unachezwaje. Yaani draft inapigwaje na mpira. Inatokeaje mpaka mtu anaweza akaongea kwa confidence kwamba nakufunga na akakufunga. Kwa bado mdogo Ahmed. Kwa hiyo pumzi ya moto naona imewarudia wao. Wao ndo wamevuta pumzi ya moto. Matokeo yake sijui wameungua mapafu.
Lakini pia kuna siri gani na Yanga kushinda katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza? Kwa sababu hii inaonekana kama mlikuwa mmeenda mna uhakika hata kabla ya game.
Uhakika utokana na maandalizi tuliokuwa tumeyafanya, uhakika utokana na kuwa na tuna kikosi kizuri. Uhakika pia utokana na historia. Watu wanadharau mambo yetu ya utamaduni. Historia watu wanadharau, rekodi watu wanadharau. Lakini dunia nzima tunaishi. Ndio maana hata wataalamu sasa hivi masomo kwenye vyuo vikuu, record management ipo. Degree watu wanasoma mpaka masters mpaka PhD. Mambo ya record management. Sio wajinga walioweka hizo nani, watu ambao watunze record, watunze takwimu. Sio wajinga, wanajua zina maana na huwa zinazungumza. Rekodi za Mwanza ndo zile nilisema zina maana na zimezungumza.
Ndio.
Na nilisema kwamba wanaopewa nafasi ya kuvunja rekodi ni wale waliokuwa wameshikilia rekodi.
Sawa.
Na nikasema kwamba sisi Young Africans tuna nafasi kubwa ya kuvunja rekodi yetu ya kushinda tena Mwanza, kwa sababu ndo tunashikilia rekodi ya kushinda zaidi na tumevunja.
Ndio.
Yes.
Sawa, na ukiachana hiyo mmeshinda na mmehakika kwenda finali. Ndio.
Labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Goli
La Faisal.
lile la kaskazini, lile tulofunga lile. Kule lilikoingia goli la Faisal. Lile goli limechukua magoli 7 ya Yanga against Simba.
Sijaelewa, mimi sijaelewa.
Yaani goli lile ndo alofunga Jerison Tegete, goli lile ndo kafunga Faisal, goli lile ndo alikuwa anatungua Sekulo Chambua sijui nani, goli lile tulikuwa tumewafunga. Yaani katika magoli 10 ambayo Yanga ameifunga Simba kwenye uwanja wa CCM Kirumba, goli lile ndo limepata magoli mengi zaidi.
Goli hilo moja.
Upande huo kama ulivyo uwanja wa Taifa ambapo goli la kaskazini Yanga wanafungaga magoli mengi zaidi kuliko Simba, ndio hivyo hivyo ilivyo kule Mwanza.
Ndio hiyo tamaduni unazungumzia. Ndio hiyo maana halisi ya utamaduni.
Si ya kwambia utamaduni. Hiyo wewe nikwambia hivi. Utamaduni usichukulie kwamba labda mambo ya kale au mambo ya zamani. Utamaduni hata haya maisha tunayoishi sasa ni utamaduni.
Ni utamaduni. Sawa.
Sawa? Utamaduni wetu hauturuhusu watu kutembea bila nguo. Kwa hiyo tunavaa nguo. Ukiona nimevaa suti hivi, natekeleza utamaduni wa maisha ambayo tunayaishi. Kwa watu wanachukulia utamaduni ni maisha ya kale. Ndio maana nasema utamaduni wa kutunza record na kuheshimu record, kuheshimu historia ndio niliouzungumzia. Sio utamaduni mwingine unaotaka kuleta wewe hapo. Utamaduni wa kuheshimu record, historia na kuenda muendelezo wake ndio utamaduni ninaozungumzia mimi. Kwa ndio utamaduni huo huo umeturuhusu kufunga goli kule kule. Na kuna watu walivyoingia uwanjani wakaona tunaanzia goli lile. Wewe hukuwaona watu wa Simba. Muulize, mtafute Kaburu.
Ndio.
Mtafute Kaburu. Kaburu anaijua Simba vizuri sana, anajua mpira, anajua dabi.
Ndio.
Kabla ya mpira alikuwa amesimama akasema hili goli nuksi hili. Wale walikuwa mpira ulikuwa haujaanza.
Sawa sawa. Ndio.
Anajua kwamba
Ndio.
Kwa namna nyingine nyingi kwamba lile goli wakitoka salama kipindi cha kwanza, maana yake lile goli linakuwa sio salama sana. Ukisikia akina Swedi Mwinyi wanatangaza mpira, akina Juma Nkamia anambia goli lisilolala njaa. CCM Kirumba lipo, Benjamin Mkapa lipo, na kipindi kile uwanja wa Uhuru lipo. Goli hili halilali njaa. Yaani lile goli mkicheza kipindi cha kwanza upande ule hamjafungwa, mkienda upande wa pili mna uhakika kwamba lile halilalagi njaa.
Litafanya chochote kile.
Lile goli halilali njaa. Kwa sikiliza redio miaka ile, rudia mipira ile, waulize hawa watu watakwambia Kirumba kuna goli halilali njaa na huku kuna goli ambalo halilali njaa.
Sawa sawa. Ndio.
Na ukiwasikiliza wanaojua mpira walisema tukitoka kipindi cha kwanza hii ngoma ngumu, na kipindi cha kwanza hawakutoka kwenye goli lisilolala njaa.
Imelala. Ndio.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.